Tusimame ili tuweze kuomba. Haleluya.
Asante Jehova, asante Mfalme. Baba, tulitoka nyumbani tukiwa na madhumuni ya kukutana na Mungu wetu atunenee. Bwana umenena, tunakushukuru. Asante kwa neno lako, asante kwa mtumishi ambao umemtumia siku ya leo. E Jehova, umbali tumekuja Baba, tunahitaji imani jasiri Baba, ili tuweze kukabiliana na majaribu hapa ulimwenguni. Tunahitaji imani jasiri ambayo Baba itatuwezesha kama vile uliwezesha hao Waibrania watatu, Meshach, Shadraka na Abednego, kusimama hata kama Nebukadneza alikuwa amewapa changamoto. Ni Mungu yupi ambaye anaweza kuwaokoa kutoka kwa mkono wangu? Kumbe kulikuwa na kweli Mungu wa kweli ambaye anaweza kuokoa, anaweza kuokoa kutoka kwa moto. Na Mungu, saa zingine changamoto ambayo tunapitia ni hata haifiki 0% kuifikia, na Baba tunajikuta tumeanguka, ila tumeimba ya kwamba after all, ukiwa nasi we will make it. Bwana, tutaipita na utatuwezesha. Asante Yesu, asante Mfalme. Baba, miongoni mwetu tuko na changamoto. Tunapoona Baba vile ujasiri, imani jasiri iliyowezesha au wapendwa na Mungu, itakuwaje sisi tuingie katika kitanda cha maua? Lazima kila mmoja wetu aufanyie imani yake kazi. Tuwezeshe, niwezeshe. Kama kuna yeyote ambaye ako hapa na hajisikii vizuri, hiyo imani jasiri imwezeshe awe na ushuhuda kwamba Mungu wangu ameniponya, o Mungu wangu ameniwezesha. Kama kuna lolote ambao Baba mmoja wetu alikuwa anatamani, muwezeshe. Asante Yesu. Tazama Baba, kuna vipawa ambazo zimetoka kwa mashamba, kwa mifugo, kwa ndege, Baba, kwa mishahara, kwa biashara, imekuja hapa, ninazikabidhi mikononi mwako. Bariki mikono ambayo amepeana, mioyo ambayo Baba ilikuwa na hali ya kuona kwamba hili imetoka kwa Mungu, wacha turudishie Mungu. Bariki chochote ambacho hao wapendwa wataguza kiwe kimebarikiwa. Ni asante Yesu, ni asante Jehova kwa sababu umetenda, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.